Odi. Odi. Habari.
Salama.
Kwema kiongozi. Samahani nimekuja bila taarifa, lakini nashukuru nimekukuta. Nilikuwa na maongezi na wewe kama hutojali.
Tukisimama hapa maneno hayatoki.
Nilikuwa naomba tukae kidogo tuzungumze.
Mimi nafikiri ungezungumza kilichokuleta.
Sawa? Kikubwa kilichonileta mimi hapa ni kuhusiana na yule bwana mdogo. Kwa nini amerudisha chombo?
Wakurogwa. Mimi nafikiri kwa sasa ungeachana na mabodaboda. Achana na madereva pikipiki. Tutaelewana vizuri kama utazungumzia habari za juu kidogo. Mimi nafikiri ungezungumzia sana madereva magari, yeah? Watu wenye leseni zao huko. Achana mabodaboda. Napoteza muda.
Sawa? Lakini kuna maneno ameniambia yule bwana mdogo yamenichanganya kiukweli. Anadai kwamba unampelekesha sana katika kazi. Kuna wakati akipaki pikipiki msikitini unampigia simu kwamba aitoe pale, na wakati mwingine akimbeba ustadhi au shehe hautaki kabisa. Na kuna kipindi alikubeba ukampa pesa, alipochukua ile pesa akaichanganya na hela zake, hajakuta pesa zote. Sasa hii kidogo ikanichanganya kidogo, nikatamani nizungumze na wewe ili nijue kuna ukweli ndani yake. Lakini kubwa zaidi ni kwamba kwenye pikipiki kuna kitu alikikuta kimeandikwa jina lako. Anadai ni ilizi ambayo ina
Wakulogwa. You talking about what? Unaongea kuhusu nini? Unachamba umbea mwanaume. Perete perete nyingi. Jishikilie wewe. Toka nje nyumbani. Okay. Toka nje.
Kiongozi, lakini
Nimesema toka nje. Toka nje.
Sawa.
Pesa za majini zimempofusha,
Toka nje nyumbani. Naomba unachamba umbea. Perete perete nani?
vyumba vimejaa vitu vipya, mioyo imebaki vitupu.
Bastard.
Mashetani wanamuita kwa majina, wanampa sifa za uongo, anaoga kwa manukato ya dunia, lakini ndani ananuka hofu.
Mtumwa.
Maisha yetu na somo hapa kati ya dhiki na rehema, nafsi zinapigwa mawimbi, lakini tumaini kwa wingi wa mbingu. Maisha yetu na somo, tunajifunza uchungu na subira, tukirudi kwenye dua ya alfajiri,
Habari za mida mume wangu?
Nzuri tu mke wangu, za utokako.
Ni nzuri mume wangu.
Karibu.
Asante. Unajua mume wangu, wakati natoka sokoni nimekutana na yule bosi wako ile siku kaja kwa muonyesha ramani.
Leta habari.
Sasa ameniita. Akaniuliza umetoka wapi? Nikamwambia hivi nimetoka zangu sokoni kwa mazingira ya daku. Mwanamke mzuri kiasi hicho anatembeaje saa hizi usiku? Yaani nitakiwa ona chakula ndani. Nikacheka zangu tu.
Sasa sinipatie pesa. Ile pesa nikaikataa. Akaniambia mama, chukua tu hiyo pesa, najua unachofikiria ni nini. Nikachukua ile pesa, akaniambia ile pesa nimekupa ili ongeze kwenye daku ili mle ulionona. Akanipa na kadi. Nikamuuliza hii kadi yako ni ya nini? Akaniambia yani hapa kuna namba. Utakuwa unanitafuta kama una shida ndogo ndogo kama vocha au pesa, nitakuwa nakupatia.
Na kingine cha kuambia ni nini?
Kaniambia nataka fungue duka la nguo za kike, na maana mimi namfaa kwenda kumfanyia kazi, pia na muonekano mzuri na mvuto, kwa hawezi kuchukua mtu mwingine tofauti na mimi. Kwa mume wangu naona kama vile anatufaa. Unaonaje mume wangu?
Okay, sawa.
Sawa mume wangu, ngoja mimi nikaandae tu mazingira ya daku, tufanye mambo mengine.
Kwa ulihisi kwamba sintofahamu tabia zako, si ndivyo? Ulihisi sintojua kinachoendelea? Wewe mshenzi wewe, tena ukae kimya usiongee chochote. Yaani nakupa onyo ya mwisho. Najua kila kitu kuhusu wewe na dada yangu. I say kaa mbali na dada yangu. Kaa mbali na dada yangu. Ndio maana nilikuwa nasikia unataka kubadilisha dini. Yule ni Muislamu, wewe ni Mkristo. Wapi na wapi? Wapi na wapi? Halo? Endapo nikasikia chochote kinachokuhusu wewe na dada yangu, I say, hizo nywele nitatembea nazo kwenye pochi. Nipishe bana.
Tamaa zilitupotosha, mapenzi ya jile yakatungua. Tulicheka tukiwa umati, usiku tukabaki peke yetu. Machozi chini ya tandiko, simu zikipiga, roho inaruka. Kila ahadi tulioapa ikawa karatasi kwenye jua. Maisha yetu na somo hapa kati ya dhiki na rehema, nafsi zinapigwa mawe, lakini tumaini.
Vipi mke wangu, mbona na mabegi mapema hivi?
Naenda kwetu.
Hebu acha masiara bana. Acha huo utani wa hivyo. Sipendagi masiara ya kimapenzi. Acha utani mke wangu. Usije kupandishana pressure saa hizi. Huo utani wa hivyo mstari.
Ipo sichokielewa hapa Jay. Kitu gani? Kitu sichokielewa hapa. Ni kwamba naenda kwetu. Nimechoka kuishi na wewe.
Mke wangu. Yaani from nowhere tu wewe unaenda kwenu. Hakuna tatizo, hakuna shida, yaani bana.
Unajua nikwambie Jay, mimi nilijua ipo siku nitakuja kutengana na wewe. Najua. Lakini nilijua kwamba nitakuja kutengana na wewe kwa kifo, yaani kifo ndio kitatutenganisha. Lakini nilivyoanza na kinachotokea ni tofauti kabisa. Tofauti. Okay. Mimi nimechoka kuishi na mwanaume ambaye anatumia pesa zisizokuwa za halali kwake.
Mke wangu please. Naomba unisikilize hata dakika moja. Tafadhali nakuomba unisikilize.
Utaniambia nini nikakuelewa? Kitu gani utaniambia nikakuelewa?
Vyumba vimejaa vitu vipya, mioyo imebaki mitupu.
Mke wangu mimi najua anazungumzika. Please.
Sahau kama ulikuwa na mwanamke anaitwa Fatuma.
Mashetani wanamuita kwa majina, wanampa sifa za uongo, anaoga kwa manukato ya dunia, lakini ndani ananuka hofu. Maisha yetu na somo hapa kati ya dhiki na rehema, nafsi zinapigwa mawimbi, lakini tumaini kwa wingi wa mbingu. Maisha yetu na somo, tunajifunza uchungu na subira, tukirudi kwenye dua ya alfajiri, tukisema Mola.
Jemisheni,
Naam.
unakuja kilingeni uchi, utafinywa. Vaa shati vizuri wewe. Nafikiri hapa ni kwa kale kamke kako. Asmodeus,
The king of sacred magic.
changamka Asmodeus.
The king of sacred magic.
Demission, unakumbuka mimi nilikwambia tena mara kadhaa, nilikuwa nikikutokea na kukwambia kwamba mimi naona kuliko unavyofikiria wewe, na nikawa nakwambia kuwa makini sana kwa hichi tunachokifanya, kinahitajika umakini wa kutosha. Sasa mpaka sasa tunapoongea mimi na wewe, madhara makubwa sana yanaenda kutokea kwenye hichi tunachokifanya mimi na wewe, na ili kufuta haya yote inatakiwa ifanyike kafara ya mwisho.
Kafara tena mganga.
Tulia, inatakiwa ifanyike kafara pembezoni mwa ufukwe ziwa Tanganyika, mchana kweupe, saa 7, jua la bwelele, jua la bwelele. Na kuwa makini, usionekane na mtu yeyote yule, na atakaye kuona na huyo ni halali yako, atolewe kafara. Na kwa hili kuwa makini, kwa sababu utakapokosea masharti tena, ukienda kinyume tena na sisi, na wewe hautoboi.
Sawa mtaalamu, lakini na vipi kuhusiana na mapato? Mbona kama najitahidi kufanya kazi lakini pesa haionekani.
We acha ujinga, we umevunja masharti, unafunga. Si tulikwambia we ufunge eh? Unaenda msikitini, tulikwambia uende msikitini.
Hata shehe asikanyage kwako, tulikwambia ibada yote isifanyike kwako. So hivyo tu, tulikwambia mtu yeyote awe ndugu yako awe ndugu wa mke wako asije kwako, unatekeleza. Tulikwambia usimpe mke wako pesa, ulimpa pesa akampelekea shehe pesa zetu. Wewe na hicho ulichokipata shukuru, vinginevyo wewe ungekuwa kabwela mbwa, ungeuza karanga stendi mpya. Siku zimebaki chache sana, siku zimebaki chache sana, na kama ni nyingi ni siku 2, 2 days, hamna maelezo.
Okay. Okay mganga, lakini hakuna namna nyingine ya kumsaidia.
Uinue upeleke huko, lakini nini? Tambula, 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 tambula.
Shem. Shem vipi? Mbona kama vile haupo sawa, shida nini?
Unajua shemu, kuna vipengele ambavyo vinanichanganya sana. Ukizingatia nilikuwa na kazi, sasa hivi sina kazi. Kaka mwenyewe nilimwambia masuala ya kazi, naona tu ananizungusha ahadi ambazo hazitimii. Na ukizingatia huko mtaani nadaiwa laki. Na sijui nitailipaje. Yaani mpaka na muda mwingine naogopa hata kutoka nje ya geti. Yaani shemu, na vipengele ambavyo mpaka nashindwa nifanyaje.
Laki. Pole.
Tulicheka tukiwa umati, usiku tukabaki peke yetu. Machozi chini ya tandiko, simu zikipiga, roho inaruka. Kila ahadi tuliyowapa ikawa karatasi kwenye jua. Maisha yetu na somo hapa kati ya dhiki na rehema, nafsi zinapigwa mawimbi, lakini tumaini kwa wingi wa mbingu. Maisha yetu na somo, tunajifunza uchungu na subira, tukirudi kwenye dua ya alfajiri, tukisema Mola tuongoze njia.
Kwanza nakushukuru sana. Unajua sikutegemea kama leo utaniita kuja kuonana na wewe. Lakini pia kabla hujazungumza shehe, nikupe hongera zako. Unajua umeniheshimisha sana katika huu mtaa. Kwa jumba kama hili, aisee, umeniheshimisha sana. Inafikia stage wananiita bosi mtoto. Hongera zako. Ni hayo tu. Lakini pia nataka nikusikilize, umeniita kwa lengo gani labda?
Ni makosa yangu, ila nimesema kuanzia sasa na kuendelea tumefikia mwisho, na usiniulize kwa nini nimesema mwisho wa kufanya kazi na wewe.
Kiongozi, mbona sielewi? Na pia sikuelewi. Unajua jinsi ninavyokuona hivi inaonyesha kiasi gani unazungumza kwa uchungu.
Unazungumza kwa hisia, inaonekana unaumia sana. Labda nikwambie kitu kimoja, kama una tatizo, mi nafikiri ungeniambia tu, huenda liko ndani ya uwezo wangu. Na vipi kama hautoniambia tatizo lako, huenda naweza nikakusaidia. Na kama ni kuhusiana na pesa tulokubaliana, kama unahisi ni ndogo, tell me my brother, niambie, na sio kunionyesha machozi, unalia kwa uchungu, unanitia simanzi eh? What is your problem bro?
Narudia tena, sina haja kukabidhi jengo lako hali ya kuwa unaliona, ila kazi yako ya kutumika na mimi imefika mwisho, na sihitaji komenti kwenye kitu chochote kuhusu maamuzi yangu. Na nilikwambia before, usiniambie why. That is my fault. Impossible.
Yaani tulia hivyo hivyo. Tena tulia hivyo hivyo. Ukijaribu kuinuka ukakimbia, unishindi mbio mdogo wangu. Wadogo unadharau, si ndivyo? Nilikuelekeza nini? Yaani kwa huo umaarufu wako wa kuweka movie kwenye flash za watu, kwa ukaona bora kuweke movie kwenye tumbo la dada yangu, si ndivyo? Wewe unakumpa mimba dada yangu mimi?
I don't know.
I don't know. I don't know. I don't know ndo nini? Wewe mshenzi wewe. Wewe.
Mjomba.
Mimi naweza kuwa mjomba wako wewe? Mimi naweza kuwa mjomba wako? Sasa sikiliza. Kwa hii ngoma uliianzisha, mimi naimaliza. Sasa tutatoka mimi na wewe mpaka kwa bi mkubwa, alafu tutajua huko huko. Twende go.
Tamaa zilitupotosha, mapenzi ya jile yakatungua. Tulicheka tukiwa umati, usiku tukabaki peke yetu. Machozi chini ya tandiko, simu zikipiga, roho inaruka. Kila ahadi tulioapa ikawa karatasi kwenye jua. Maisha yetu na somo hapa kati ya dhiki na rehema, nafsi zinapigwa mawimbi, lakini tumaini kwa wingi wa mbingu. Maisha yetu na somo, tunajifunza uchungu na subira, tukirudi kwenye dua ya alfajiri, tukisema Mola tuongoze njia. Jemishe anapiga rangi, pesa za majini zimempofusha. Vyumba vimejaa vitu vipya,